Ya. Huhu. Oh yes! Nabii Mkuu Apostle Jeremiah Kioko, kiongozi wa kanisa la Jesus Is Coming Deliverance and Healing Ministry Nairobi, anawaalika wote Jumapili ya tarehe 11 Agosti 2024 kwenye ibada ya kurejeshewa faili.
Kila faili ya maisha iachiliwe, kila faili ya watoto iachiliwe, kila faili ya masomo, kila faili ya pesa. Ombea watoto wako, ombea mke wako, ombea bwana yako. Repapapapapa. Omba, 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 omba iachiliwe, achilia, iachiliwe. Faili ya pesa iachiliwe, faili ya mambo mazuri iachiliwe, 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 iachiliwe kwa jina la Yesu. Rekatatatatata. Ipapapapapapa. Etatatatata. Ipapapapapapa. Kila faili iachiliwe kwa jina la Yesu.
Je, wajua faili ya mtu inaweza kupotea? Kesi ya mtu inaweza kesiwa vibaya? Kuna familia ziko na madhabahu ya kesi ya magonjwa, madhabahu ya kesi ya kutokuoa, madhabahu ya kesi ya kutokufaulu maishani, na hizo kesi hazikuwa zao, ni kesi ilikatwa vibaya.
Kuna faili ya biashara ilifichwa, kuna faili ya ndoa ilifichwa, kuna faili ya kazi ilifichwa, kuna faili ya mambo mazuri ilifichwa. Esther alipoomba siku 3, mfalme akulala, faili ya Mordekai na ya Wayahudi yote ikapatikana. Ninatabiri kwa jina la Yesu ya kwamba faili yako ipatikane, faili ya kazi ipatikane, faili ya kazi ipatikane, faili ya watoto ipatikane, faili ya ndoa ipatikane, faili ya mambo mazuri ipatikane, faili ya kwenda na ndege ipatikane, faili ya kupata ploti ipatikane, faili ya kesi yako iliyokanzuliwa vibaya ipandilishwe in the name of Jesus.
Walinisukumia kila aina ya magonjwa.
Pole sana.
Sasa ninakaa kwa wenyewe, hata sina mahali pa kukaa.
Na huyu bwana ako wapi? Ndio inaitwa family altar. Wanaweza wakawa wanawake wazuri ama wanaume wazuri, lakini hawafanikiwi kwa ndoa. Mungu akufanikishe ukapate ndoa yako, ukazeeke mzuri, uwe nyota kama Esther. Sunday ninapopeana hii file, nitaregesha faili yako ya ndoa na maisha yako na kazi yako. Pokea.
Haustahili kuishi maisha mabaya, kwani walikata kesi yako vibaya. Kumbe wewe ulitenda mema na watu walikuonea. Kumbe ungekuwa uko na mashamba, lakini dunia ilikuonea. Kumbe wewe ungekuwa umeolewa, lakini faili ya ndoa ilifichwa. Faili ya mambo mazuri ilifichwa.
Fungua tumbo apate watoto. Fungua, fungua, fungua tumbo yake. Fungua kabisa. Fungua, fungua kabisa, kabisa. Fungua bwana yake. Fungua mahali bwana uliweka. Bwana ako wapi? Fungua yeye. Fungua yeye. Chukua bwana. Chukua bwana. Akikuchukua ni hivyo. Usikubali akushike. Chukua bwana. Chukua bwana. Chukua bwana. Chukua bwana. Kumbatia yeye. Kumbatia yeye. Kumbatia bwana. Kumbatia bwana. Kumbatia bwana. Patia yeye kiss. Patia yeye kiss. Patia yeye kiss. Patia tena. Patia tena. Patia tena. Patia tena. Ya mwisho. Kubwa.
Kanisa letu linapatikana katika jengo la KPCU ghorofa la 7 karibu na soko la Marikiti, opposite na Wakulima House.
Siku ya tarehe 11 itakuwa ni ibada haijawahi onekana ya kuregeshewa faili. Nitakuwa napeana yale mafuta, tutapita juu ya madhabahu hapa, na niko very sure ibada ile kesi yako ilikatwa vibaya. Inaitwa sina kesi tena. Sina kesi tena. Sina kesi hata kidogo. Sina kesi tena. Kwa hivyo tarehe hiyo lazima uwe tayari kupokea faili yako. Lazima uwe tayari kupokea faili yako. Inua mikono juu. Sema kwa jina la Yesu, faili yangu iliyopotea. Sema kwa sauti, faili yangu iliyopotea kwa jina la Yesu ninaipokea. Mateso ya hao sisters ifike mwisho. Majini ya kulala na wao usiku, ndoto za kuiba pesa, ndoto za umasikini, ndoto za kukataliwa. Come out now. Come out, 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 out. Chukua mizigo, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, chukua na moto in the name of Jesus. Kama kuna mtu amekalia promotion yako leo, ataiachilia kwa jina la Yesu. Kwa nini? Faili yetu inapatikana.
Aliyeng'oa karatasi kwa faili yako itaregea tena.
Nabii wa Mungu Apostle Jeremiah Kioko atakukabidhi faili ambayo atakuwa ameiweka mbele za Bwana akiwa pale mlimani wa maombi, na hakika utapokea anointing ya kufanikiwa na kuinuliwa. Faili yako walioibadilisha na wakakata kesi yako vibaya inaenda kurejeshwa na maisha yako yanarudi sawa kwa jina la Yesu.
Nitaweka gari ya mtu ndani, nitaweka shamba ya mtu ndani ya hiyo faili, nitaweka ndoa ya mtu ndani ya hiyo faili, nitaweka confirmation ya maisha ya mtu ndani ya hiyo faili. Nikikupatia hiyo faili, walioiba faili yako hawatalala. Biblia inasema mfalme hakulala mpaka Mordekai alipoongea na Esther, mpaka akaita Esther, faili ikafunguliwa, ikaonekana walitenda mema. Kumbe wewe ulitenda mema na watu walikuonea. Kumbe ungekuwa uko na shamba lakini dunia ilikuonea. Kumbe wewe ungekuwa umeolewa lakini dunia ilikuonea. Kumbe wewe ungekuwa uko na maisha mazuri na kumbe dunia ilikuonea. Utafanikiwa kwa jina la Yesu. Utainuliwa kwa jina la Yesu. Utainuliwa kwa jina la Yesu. Utafanikiwa kwa jina la Yesu. Pokea anointing ya kufanikiwa. Be prepared. Usiniambie ni wewe ulikuwa na kansa. Usiniambie ni wewe ulikuwa na kansa ya shingo huku.
Ni mimi pastor.
Kutoka Mombasa?
Yeah.
Kai.
Sasa Kulikuwa na throat cancer stage 3B.
Kansa ilikuwa ya wapi kwanza? Ilikuwa na throat cancer stage 3B.
B, yeah. Sasa mimi nilivyokuona nilichukua imani, nikaja nikaombewa, ukaniambia mama, kansa huwa tunatibu kama mchezo, na kweli niliamini.
Nilikuambia tunatibu kansa kama mchezo.
Kama mchezo. Na mimi nikaamini hivyo hivyo, nikajikaza.
Yes.
Na katika ile maji ulinipa nilikuwa naika tone kwa maji.
Nikakupatia ile maji.
Hiyo maji ndio nilikuwa naika tone. Nilikuwa nashinda na maji for the last 3 months.
Yes.
Nimekuwa nikitumia maji peke yake. Nikiweka tone ya ile maji ulinipa.
Yes.
Na kunywa. Hivyo hivyo naenda nachomwa, naikwa kimo, nachomwa, naikwa kimo mpaka nalemewa, nalemewa, lakini hivyo hivyo ile maji nikikunywa nasikia napata nguvu.
Yes.
Mpaka wananiambia mbona hii nini yako haisongi vile kansa huwa inasambaa lakini yako iko pale pale. Nikamwambia niko na Mungu.
So wakakwambia after kuombea wakakwambia kansa haisongi.
Waliniambia Wanashangaa iko pale pale kwa sababu
imesimama. Tangu saa hiyo siku hiyo Disemba nilimwombea mwezi wa 7, Disemba akaenda amna. Leo amerudi ameambiwa hakuna. Atumesema wamerarua hizo mabarua.
Nimeambiwa nisirudi, hakuna.
Wamekwambia usirudi, hakuna. Huyo ndio Yesu alikusu. Patia Yesu makofi mazuri sana. Uwe Daudi wa kwenu, uwe Joseph wa kwenu. Ninatabiri kwa jina la Yesu. Uwe Daudi wa kwenu, uwe Joseph wa kwenu. Bwana akubariki, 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 Bwana akubariki. Pokea! Inua mikono yote juu kabisa, sema kwa jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai, aliyenilaani amekufa.
Unganika na maelfu ya watu Jumapili ya tarehe 11 Agosti 2024. Nabii wa Mungu atakupatia hiyo faili. Waliokata kesi yako vibaya hawatalala, kama vile katika Esta 6:1-4. Biblia inasema Esta alipoomba siku 3, mfalme hakulala mpaka akaita Esta. Faili ikafunguliwa, ikaonekana Mordekai na Wayahudi walitenda mema.
Beautiful girls, hii ni damu inawasumbua. Na vile mko warembo hivyo mtakosaje kuolewa? Wewe songa hapa, wewe uko na roho ya kuua. Songa hapa tukuondoe hiyo kwanza. Wewe ndio first born.
Yes.
Hujaolewa pia? Eh?
Hapana.
Na wewe pia hujaolewa. Umewahi olewa?
Niko tu na mtoto nilizaa nikiwa college.
Lakini hujaiolewa ukakaa na mwanaume?
Hapana.
Toka kwake right now. I command you as a prophet. Toka kwake mara moja. Roho ya uuaji. Toka kwake mara moja. Toka kwake. Toka. Toka mara moja. Toka kwake. Toka kwake. Roho ya mauti. Roho ya mauti. Kufa mara moja wewe. Acha lala. Hey. Fanya hivi. Fanya hivi.
Nafungua maisha yako na kurekeshea maisha yako kwa jina la Yesu. Hey, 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 hey. Inua mikono kabisa juu, juu kabisa. Hey.
Nabii wa Mungu Apostle Jeremiah Kioko atapeana mafuta ya kuunlock na kufungua kile ulichofungiwa. Mafuta ya kuunlock aliyoyaombea na kuiwekea roho ya ufunguo, na atapitisha kila mmoja kwa madhabahu takatifu ya Mungu. Pia vile vile kukuombea maombi ya kusambaratisha kila kifungo ulichowekewa maadui na mwovu shetani katika jina la Yesu.
Nikapona hapa instant. Na Apostle anaweza kumbuka.
Instant.
Wakati wa kitambaa nilirusha kitambaa nikiwa huko, ukauliza yule amepona instant ya kuja hapa, nikarusha juu. Nilikuwa nabeba ile nini belt ya ile kidogo sasa. Hiyo kubwa singeweza kubeba juu ina sasa ile ni ndogo, hiyo kubwa ni ya kilo 5.
Ile ndogo ile.
Vile mama na
Yaani kuna kadogo kufunga mifupa na kuna
ndio uweze, na kuna ile ingine sasa ya kuweka mbavu na hii nini mifupa ya chini inakaa kama uko comfortable.
oh.
Sasa hiyo stress yote ndio nilikuwa na.
Huyu wewe ni testimony, ulimuona haamuki
Nilimuona amuki kwa miaka 7.
kwa miaka 7. Alipokuja ako sawa saa hii.
Sasa ako sawa. Nilienda kwake usiku nikamwambia pahali ulikuwa umeenda utanipeleka.
Na ulimuona kwa TV.
Nilimuona kwa TV.
Na mkaanza masengenyo kwanza.
Haki. Nikasema kwani huyu alienda wapi? Saa hii anatembea.
Na mlipoona kwa TV mlimjua.
Si ni jirani, ni wa hapo karibu na kwetu.
Yako utatendewa leo. Na wewe uendo walete Jumapili.
Amen. Amen.
Itakuwa ibada ya kupanda madhabahu. Vile huyu alipanda madhabahu akapona.
Baba.
Mungu aenda wapatie pesa.
Amen.
Sunday muwe watu wa kwanza kuingia hapa Saturday.
Amen.
Tupande madhabahu hapa, tumshangilie Bwana.
Bas, hakikisha umehudhuria ibada hii, kwani ile faili nabii ataiweka Roho wa Bwana na anointing ya kufanikiwa. Ataiweka gari ya mtu, ataweka mashamba yako, ataiweka ndoa ya mtu, ataiweka confirmation ya maisha mazuri ya mtu.
Naakisha moto, naakisha moto hapa. Hapa naakisha moto, naakisha moto hapa. Hapa moto ndio hiyo, moto ndio hiyo, moto ndio hiyo. Chomeka, leo mulali ndani, leo mutalala ndani. Come out now, come out now, come out now, come out now. Out! Every demon, out! Out now. Shatatatata, out! Unajua Wafula ndiye alikuja hapa Sunday ya mwisho tarehe 27. Na tulipokuwa tukipraise alisikia nguvu zimeingia kwa mwili, mwili yake ikapata nguvu. Alikuwa amekalia wheelchair for how long?
For 1 month at 1 year and 4 months.
1 year. Kwa hivyo hiyo ni 16 months. Sema amen. Alikuwa Kenyatta Hospital, hata mabarua zake hatujatoa kwa hiyo kiti, everything iko pale, confirmation ya daktari na kila kitu. Sema amina. Akakuja, alikuwa ameketi pale, akasukuma kiti yeye mwenyewe mpaka hapa. Wafula, nilipewa testimony yako uliyepatia pastor wangu kwamba hata sitaki kukuuliza saa hii because inahuzunisha zaidi. Tutakuwa na ibada kubwa ya kupanda hapa kwa madhabahu. Naona hii madhabahu hii. Hii madhabahu inaongea. Madhabahu hii huwa inafanya kazi. Kama wewe uko na madhabahu, lazima madhabahu yako yawe strong. Maana madhabahu ikiwa haiko strong, hautakuwa strong. Mimi nimefanywa strong kwa sababu madhabahu Mungu aliyenipatia ni strong. Mimi nimefanywa rich kwa sababu madhabahu Bwana aliyenipatia iko na roho ya utajiri.
Operation hii ya kurejeshewa faili itafanyika Jumapili ya tarehe 11 Agosti 2024 hapa kanisani. Kanisa letu linapatikana katika jengo la KPCU ghorofa la 7 karibu na soko la Marikiti, opposite na Wakulima House. Usikose kuhudhuria, wote mnakaribishwa.
Watu wa Kisumu, watu wa Kisii, watu wa Makueni, watu wa Bungoma, watu wa Kakamega, watu wa Machakos, watu wa Kitui, watu wa Nairobi.
Usikose kuhudhuria, wote mnakaribishwa.